العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. صدق ذو الجلال والإكرام. اللهم اجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا ونور عيوننا وغذاء صدورنا وكفارة لسيئاتنا وبركة في أعمالنا وأعمارنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. الحمد لله، الحمد دائما لله، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad بن عبد الله القائم بحقوق الله ما ضاقت إلا وفرجها الله. Tumshukuru Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala kutujumuisha tena katika mwezi mtukufu wa Muharram katika silsila ya durus hizi za kila mwaka. Tuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ujalie mwaka wa kheri na baraka na mafanikio, ujalie kuwa tofauti kabisa na miaka iliyopita. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Maudhui ya darsa yetu ya leo ni barua za Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa viongozi na wafalme. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametumilizwa kwa watu wote, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametumilizwa ila nasi kafa, kwa watu wote. Na da'wa yake Rasulullah sallallahu alayhi wasallama ilianza katika mipaka maarufu ya mji wa Makka na maeneo yaliyokuwa karibu na pale kama Taif. Kisha polepole ikawa inaanza kupanuka na kwenda Madina. Ulipofika mwaka wa 19 Hijiria, baada ya kupita almarhala almakkiya, baada ya kupita marhala ya Makka miaka 13 na miaka 6 ya Hijra, akiwa ndani ya mji wa Madina, Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam alifanya tokeo kubwa, nalo ni tokeo la Sulh al-Hudaybiyah. Sulh al-Hudaybiyah ilikuwa ni makubaliano na sulh iliyopatikana kati ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na Makureshi ya kusimamisha vita. Kumepambanwa mapambano mbalimbali, kumepiganwa katika Badr, kumepiganwa katika Uhud, kumepiganwa katika Khandak, kulikuwa hakuna utulivu. Kwa hivyo alipokuja makubaliano ya Sulh al-Hudaybiyah kusimamisha vita kwa muda wa miaka 10, ikawa ni fursa adhimu kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kupanua sasa mipaka ya dawa, sio ile mipaka ya kijiografia iliyokuwa imembana mwanzo. Katika baadhi ya maeneo ya karibu pale katika Hijazi, akaanza sasa kupanua dawa yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Madamu hakuna vita saizi, basi tuanze kupanua dawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuandika barua kuwapelekea viongozi mbalimbali. Katika zama kama zile kulikuwa na mamalik, kulikuwa na imbratoriyat, kulikuwa na empires mbalimbali ambazo kwamba zinahukumu katika ardhi kama hii. Na kama vile saizi ukitajwa masuperpower sijui Amerika na Russia, na wakati ule vile vile kulikuwa na empire mbili kubwa sana ambazo kwamba ni Rome na Persia, Rome na Furs, ambazo kwamba zilikuwa ni kubwa zaidi. Lakini si zote. Kulikuwa na Habasha, kulikuwa na pande za Masri, lakini vile vile pale pale katika Aljazira al-Arabia kulikuwa na baadhi ya makabila ya Kiarabu ama baadhi ya maeneo ambayo kwamba walikuwa na wafalme vile vile kama pande za Bahrain, pande za Oman, pande ya Mama na kwinginepo mbalimbali. Kwa hivyo mwanzo wa mwezi wa Muharram, Mtume sallallahu alaihi wasallama akachagua 6 katika masahaba zake kuwatuma kwa wafalme mbalimbali. Ni muhimu sana kujua kuwa Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallama amewahi kuandikia barua viongozi 14. Ni muhimu sana kufahamu hizi nambari. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka katika vita ye mwenyewe kama ghazawat 27 na akatumana maswahaba zake 47 na akapokea wufud delegations 40 kutoka sehemu mbalimbali. Lakini vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaandikia wafalme 14, yasemekana wote alioandikia ndani ya mwaka mmoja.
Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kupanua da'wa yake kwa kuandika hizi barua. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tunapata masomo mingi sana katika hizi barua ambazo kwamba ameziandika. Na haya masala hii kadhia ni pana sana, ilikuwa yahitajia pengine darasa zote za Muharram kuzungumzia barua za Mtume tu. Ishiku ya kwanza iliyokwenda kwa Herakl, ishiku ya pili iliyokwenda kwa Najashi, ishiku ya tatu ndio iliyokwenda kwa Kisra, yani moja baada nyingine. Lakini kwa sababu ya dhiki ya wakati hatutazungumza barua baada ya barua, wala hatutowazungumzia kwa upana wale waliotumilizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutatoka na mafunzo na mazingatio ambayo kwamba tunapata katika tokeo kama hili. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akachagua watu wa kwenda kufikisha barua kama zile. Watu hawa walikuwa na sifa tatu ambazo kwamba zimekusanyika kwao. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika masahaba aliokuwa nao, kwa idadi kubwa aliokuwa nayo mpaka kuwachagua wale, ina maana kuna siri ndani yao. Hakuchagua tu hivi hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hata kipindi kile alipokuwa anafanya sulh ama anafanya ikha, undugu kati ya Muhajirina na Ansari, ukipeleleza wale waliofanywa undugu kati ya Muhajirina na Ansari utapata kuna vitu ambavyo kwamba vinawaunganisha. Haikuwa kiholela tu. Kwa hivyo ukimwangalia Saad ibn Rabi' katika Ansari anaunganishwa na Abdurrahman ibn Auf katika Muhajirina, kwa sababu Saad ibn Rabi' alikuwa ni kichwa kisiokuwa cha kawaida, ndio aghna al-Ansar, tajiri wa Maansari. Kwa hivyo itaendana na nani? Tajiri wa Muhajirina. Vichwa ambavyo kwamba vote ni commercial, ambavyo kwamba vinaweza kukaa vikajadili kadhia mbalimbali kubwa kubwa za kiekonomi. Ukiangalia huku anapambanishwa katika Muhajirin Abu Ubaida Amr ibn al-Jarrah anafanywa ndugu na nani? Na Saad ibn Muadh. Ukiangalia kichwa hiki ni kichwa ambacho kwamba kimekomaa katika masala ya leadership na hichi vile vile. Kwa hivyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam habahatishi katika kuchagua kwake. Kwa hivyo akachagua mitume ambao kwamba atawatuma kwenda kwa wafalme mbalimbali kupeleka barua zake Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jambo la kwanza lililopatikana kwa wale mabwana ilikuwa ni kufanana sura zao na sehemu wanaopelekwa kwenda kufikisha. Yani yule ambaye kwamba amechuguliwa kwenda pande za Rome, ukimwangalia shakli yake amekaa kama hao wa Rome. Na ukimwangalia yule alotumwa pande za Habasha vile vile shakli yake, sura zake, rangi yake amekaa kama nani? Watu wa Habasha. Wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi, hatukutumiliza mtume isipokuwa kwa ndimi ya kaumu yake, kwa sababu ndo atamfahamu zaidi. Jambo la pili hili lililopatikana kwao, walikuwa kila aliyetumwa kwa watu aliitambua ama alikuwa anajua lugha wanaizungumza wale. Jambo la tatu, Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallama alikuwa na ilmu ambayo kwamba amefundishwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ametuambia wa'allamaka ma lam takun ta'lam, Mwenyezi Mungu amekufundisha kile ulichokuwa hukijui. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaitambua vizuri jiografia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anazijua jamii mbalimbali, anajua culture zao, anajua takalidi zao na ada zao. Mtume anajua akida zao. Ukiangalia zile barua alizoziandika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, utaona kila mmoja alikuwa anaguswa na jambo ambalo kwamba la muhusu kule. Kwa hivyo ni jambo alikuwa analifahamu Rasulullah. Hajawahi kwenda Habasha, lakini aliwaambia masahaba zake, nendeni Habasha, kuna kiongozi ambaye kwamba hadhulumiwi mtu kwao. Mtume hajawahi kwenda Iraq, lakini katika mji wa Taif alipokutana na Addas baada ya kupurwa mawe na kukaa chini ya mti, Addas alipokuja kwake alimuuliza watoka wapi? Akamwambia natoka Nainawa. Akamwambia baladu akhi Yunus, watoka katika mji wa ndugu yangu Yunus. Amejuaje kuhusu Nainawa? Kwa hivyo hii ni ilmu aliyokuwa nayo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, afahamu maeneo mbalimbali. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitu cha kwanza tumesema akachagua watu ambao kwamba wana mafungamano na ile sehemu. Ukiangalia kwanza shakli yao.
Sasa ukiangalia aliyetumwa pande za Rome kwa Herakl ambaye kwamba ni mkubwa wa Rome alikuwa ni Sayyiduna Dihya al-Kalbi. Dihya al-Kalbi ukimwangalia alikuwa ni blond, rangi ya nywele zake, yani shakli yake amekaa kama kizunguzungu, kwa sababu ni watu wa kutoka pande za Sham kule, na alikuwa katika ajmalu sahaba, katika masahaba walikuwa wazuri kabisa. Na ndio maana hata ukifuatilia katika baadhi ya riwaya utasikia Sayyiduna Jibril alayhi salam alikuwa akija kwa shakli ya kibinadamu, akija kwa shakli ya Dihya al-Kalbi rahmatullahi alayhi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kumuoa dadake Dihya al-Kalbi, lakini hakuwahi kuingia naye katika nyumba ya ndoa, kwa sababu alipopewa bishara kuwa umeolewa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alianguka akafariki kwa furaha. Sasa ukimwangalia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anayemtuma kwenda pande za Rome alikuwa ni mtu ambaye kwamba shakli yake imekaa kiromrom. Jambo la kwanza. Jambo la pili, anafahamu lahaja yao na lugha yao. Kwa hivyo anapelekwa mtu ambaye kwamba anaweza kufanya mawasiliano na pande ya pili. Ukimwangalia alotumwa kwenda pande za Habasha ambaye kwamba ni Amr ibn Umayya ad-Damri. Amr ibn Umayya ad-Damri mamake alikuwa ni Mhabasha na rangi yake ilikuwa ni asmarani, alikuwa na rangi ambayo kwamba ni dark. Na kwa kuwa mamake ni Habasha, kwa hivyo lugha ya mama ambayo kwamba ni Kihabasha tayari anakijua. Kwa hivyo mtu munasib kwenda kwa Najashi nani? Amr ibn Umayya ad-Damri, aliyetumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kwa Kisra. Na hapa kuna masala muhimu Ukisikia Kisra, ukisikia Kaisar, ukisikia Najashi, haya si majina yao, ni title, ni jina la uongozi aliyoko ndani yake. Yani kila aliyekuwa mfalme Rome alikuwa anaitwa Kaisar, na kila aliyekuwa mfalme Persia alikuwa anaitwa Kisra, na kila aliyekuwa mfalme Habasha alikuwa anaitwa nani? Najashi. Na kama vile zamani kila aliyeongoza Masri alikuwa anaitwa Firaun kipindi hicho, sio kipindi hichi cha Mtume, kipindi hicho alikuwa anaitwa Muqawqis. Kwa hivyo haya yalikuwa ni majina ya uongozi. Yoyote anaingia katika ule uongozi anaitwa jina kama hili, lakini kila mmoja alikuwa na majina yake. Yule wa Roma alikuwa anaitwa Herakl, na huyu wa Habasha alikuwa anaitwa Ashama. Kwa hivyo kila mmoja alikuwa na jina lake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma Amr ibn Umayya ad-Dimri pande za wapi? Pande za Habasha. Ama pande za Kisra akatumwa Abdullah ibn Hudhafa as-Sahmi. Vile vile alikuwa na shakli za huko Wapasha. Ukija huko upande wa Masri kwa Muqawqis alitumwa Hatib ibn Abi Balta'a. Hatib ibn Abi Balta'a radhiyallahu anhu wa arda. Hizi ni zile dola kubwa kubwa ambazo kwamba ziko nje ya Aljazira Al-Arabia. Alafu kuna hawa ambao kwamba walikuwa sehemu za karibu karibu, vile vile walitumiwa mitume. Kwa mfano pande za Bahrain alitumwa Al-Ala ibn al-Hadrami radhiyallahu anhu kwa mfalme wa Bahrain ambaye kwamba akijulikana kama Al-Mundhir. Pande za Yamama kwa mfalme wao Thumama, alitumwa Salit ibn Amr radhiyallahu anhu. Ukienda pande za Sham kwa mfalme wao Al-Ghassani, Al-Harith Al-Ghassani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtuma Shujaa ibn Wahab Al-Asdi. Kwa hivyo utaona kila sehemu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatuma mtu munasib na pale. Hata pande za Amman kwa wafalme wao wawili, watoto wa Al-Jalandi, ambaye kwamba mmoja akiitwa Rahif na mwingine akiitwa Iyad, alitumwa Amr ibn al-As as-Sahmi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaselect watu ambao kwamba atawatuma Kwa kila mmoja katika hao viongozi kwenda kufikisha da'wa yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na hapa tunapata masomo kadhaa, ni kuwa katika maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama kulikuwa na watu ambao kwamba wanazifahamu vizuri lugha zilizokuwa zikitumika katika ulimwengu kipindi kile. Na msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni university ambayo kwamba ilikuwa na faculties mbalimbali zenye kukuza watu katika ilmu mbalimbali. Mtume katika msikiti wake alikuwa na faculty ya sharia, alitoa mamufti 137. Mtume ndani ya msikiti wake vile vile alikuwa na military college. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa wanajeshi na viongozi katika nini vita na wenye kutengeza masilaha katika msikiti wake, kina Khalid ibn al-Walid, kina Abu Ubaida Amr ibn Jarrah, Saad ibn Abi Waqas na wengineo. Katika msikiti wake kulikuwa na wale ambao kwamba wamebobea katika qiraat upande wa Qur'ani, akiwemo Salim Maula Abi Hudhaifa, Ubay ibn Ka'ab, Abdullah ibn Mas'ud, Muadh ibn Jabal. Katika msikiti wake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alitoa businessman, kulisoma vile vile business, na wakatoka watu wasiopungua 500 ambao kwamba walikuwa vichwa katika biashara. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na faculties nyingi ambazo kwamba alikuwa akizilea katika msikiti wake. Moja ni hii ya alsun, ya lugha mbalimbali. Na ndio maana maulama wanatuambia Sayyidina Zaid ibn Thabit alikuwa anazipata vizuri lugha saba, si moja wala mbili. Sayyidina Zaid ibn Thabit alikuwa akijua Kiroma, alikuwa akijua Kihabasha, alikuwa akijua Kifursi, alikuwa akijua Kisiriani, alikuwa akijua Kiibri. Na hichi alikisoma kwa siku 15 tu. Mtume alipomwambia nenda kasome lugha ya Mayahudi, kwa sababu anayejifundisha lugha ya mtu anasalimika na vitimbi vyake. Man taallama lughata qaumin amina min makrihim, yote anayejifundisha lugha ya watu atasalimika, hawezi kumsengenya mbele yake wala kumpangia mabaya. Kwa hivyo hichi kichwa kimoja tu, Zaid ibn Thabit alikuwa na lugha ngapi? 7. Kuonesha kuwa ilikuwa ni jamii ambayo kwamba imesoma, jamii ambayo kwamba inatambua lugha mbalimbali, ni jamii ambayo kwamba inaweza kufanya mawasiliano na viongozi wa nje. Masahaba wakamshauri Mtume sallallahu alaihi wasallam awe na khatam. Tunakuja sasa katika maprotocol za kidiplomasia kuu katika mawasiliano na kuandikiana barua. Hii barua ikitoka ikienda, ikiwa haina muhuri, kwa lugha ya sasa nakwambia muhuri upo, imekuja na letterhead ikoje, ndo tuitambue tujue ni rasmi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatengeza khatam, alikuwa hana kabla ya hapo, lakini maadamu ameanza katika mawasiliano na viongozi ili watambue yale mawasiliano, akawa ana muhuri wake, akatengezewa ile pete yake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, imeandikwa ndani Muhammadun Rasulullah, Muhammadun Rasulullah. Lakini katika mwandiko wake Allah imewekwa juu na Rasul katikati na chini. Ikiwa hujui lugha ya adabu utaisoma Allah Rasul Muhammad, ambayo ni makosa. Asili yake ni uanze chini Muhammadun. Kwa nini? Kwa sababu si adabu jina la mtume liwe juu na la Mwenyezi Mungu liwe chini. Kwa hivyo akaliweka lake chini na la Mungu akaliweka juu, Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kaandikwa mabarua, zikapigwa muhuri, walichaguliwa ambao kwamba shaselektiwa, akapewa kila moja apeleke barua kama ile. Barua zilikuwa na lugha tofauti tofauti ndani, na reactions za wale wafalme pia zilitofautiana. Tutaangalia baadhi kwa sababu ya kuchunga muda. Herakl tumesema ametumwa kwake Dihya al-Kalbi, amekwenda na barua kwa Herakl ambaye kwamba ni Kaisar adhim ar-Rum. Ndani ya barua kama ile imeanza kwa kuandikwa min Muhammadin Rasulillah ila Herakl adhim ar-Rum. Angalia masomo tunayopata, Angalia tawadhu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye alikuwa sayyidul mutawadhi'in, hakujipa ma title makubwa makubwa na majina. Siku hizi mtu akitaka kujiita kwanza pange title 10 kabla ya jina lake.
Na kama mtu ni dokta kisha usimuite dokta, kesi. Kama mtu ni lawyer na hujamuita kwa jina la lawyer, haya kesi vile vile. Lakini Mtume sema min Muhammadir Rasulillah. Kuna aliyekuwa na vyeo zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Lakini angalia Sayyidul Mutawadhi'in, hata alipoingia siku ya Fathu Makka, katika kuikomboa Makka na tukio kubwa sana, na ndo wakati kama ni kurevenge ndo wakati wake, na kama ndo kujifurisha na kujinyanyua ndo wakati wake. Lakini maulama wanasema kichwa kilikaribia kugusa mgongo wa mnyama, namna alivyokuwa na tawadhu kwa Mola wake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lakini wakati huo huo anatufundisha somo lingine hapo hapo, ila Kaisar ama ila Herakl adhim ar-Rum, yule anayemwandikia akamwita adhim, kubwa, adhimu wa dola ya Rome. Hapa anatufundisha nini Mtume? Anzilu nasa manazilahum, waekeni watu vyeo vyao. Haimaanishi ikiwa wewe umeambiwa ufanye tawadhu basi na watu wengine uwadunishi. Waeke kwa sehemu zao na uweke katika vyeo vyao. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno aliyomwandikia alimwambia aslim taslam, silimu utapata kusalimika. Na ukiangalia pale Mtume hajakusudia ama hajazungumzia kumpokonya ufalme, yani wewe utabaki na ufalme wako hivyo hivyo. Najashi alisilimu akabaki na ufalme wake vile vile. Sisi tunachotaka kwako silimu, upate kuokoka wewe. Aslim taslam maanake sio kuwa utakuja kuuliwa. Taslam utasalimika kutokana na adhabu ya moto ukipata nuru ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa in lam tafal, ikiwa hukufanya hilo, fa inna alaika ithma al-arisiyin, wengine wametamka hivyo, wengine wanasema al-aryusiyin. Ukiwa hukufanya hilo utakuwa una dhambi la hawa arisiyin. Baadhi ya maulama wanatuambia ni alfallahin, wale wakulima ambao kwamba naongoza, yani awam, watu ambao kwamba hawana ilmu. Ikiwa hakupata nuru la ilaha illallah, wewe utakuwa ni sababu na utabeba dhambi yao. Wengine katika maulama wakatuambia bali hapa ni al-aryusiyin. Aryusiyin ni nani? Ni pote ama dhehebu ambalo kwamba linamfuata mtu akijulikana kama Arius, Arius al-Muwahhid. Huyu bwana ndo alokuja na dhehebu la kumpwekesha Mola Subhanahu wa Ta'ala na kukataa Trinity, masala ya utatu. Kwa hivyo Mungu ni Mungu na mwanadamu ni mwanadamu. Mungu ana uluhia, na kama ni Sayyidina Isa ni mwanadamu, naam ni mtume, lakini ni nani? Ni mwanadamu. Alipigwa vita sana huyu na wafuasi wake, alipigwa vita sana na wafuasi wake kwa kupitia dola ya Rome. Kwa hivyo anaambiwa fa inna alaika ithma al-aryusiyin, kwa hawa vita vyote vilivyopigwa hawa kumpokesha Mola Subhanahu wa Ta'ala, ujue wewe ndo utabeba dhambi yao. Na hata ukirudi ukienda pande za Hijazi katika mji wa Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika al-Abaru Nabawiyya, katika visima vinavyonasibishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna kisima kinaitwa Bi'ru Aris. Bi'ru Aris. Baadhi ya maulama wanasema asili yake ni Bi'ru Arius, na hili jina lilikuja na Mayahudi kwa sababu ni ahlu kitabu. Walipokuja Madina wao ndo walikuja na jina kama hili likinasibishwa, ama ile kisima kinasibishwa na nani? Arius, yule ambaye kwamba alilingania wahdania kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala na kwa Yesu si Mungu. Hii ni lugha ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anamkhutubu nayo Herakli. Ndipo pale tukasema Mtume alikuwa anajua culture zao, anajua itikadi zao, bali anajua hata madhehebu yaliyoko ndani ya itikadi zao. Na angalia Herakli alipojiliwa na Mtume ama alipojiliwa na barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, reaction yake haikuwa mbaya. Reaction yake ilikuwa ni nzuri. Alichukua akaipaka manukato, mafuta mazuri, akaihifadhi. Maulama wanasema ikawa inarithiwa, mfalme alikuja baada yake, alikuja baada yake, mpaka katika kipindi chetu saa hizi yasemekana iko katika mathaf, katika museum kwenye msikiti wa Al-Malik Hussein Jordan, Amman. Kwa hivyo ilihifadhiwa vizuri, ikawa imewekwa kwa uzuri. Aliheshimu ile barua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali imekuja katika riwayat akimwambia Abu Sufyan, akimwambia ningekuwa kwake ningemuosha miguu huyu.
Alikuwa anatambua, na baadhi ya maulama wanatuambia huyu Herakla hakuwa ni kiongozi tu mjinga, alikuwa ni mtu ana ilmu, analifahamu. Na kabla ya kuja barua kwa siku moja aliota ndoto, akasema raaitu laila, nimeota katika ndoto usiku kuwa kuna nyota ya wenye kutahiriwa imechomoza, na mila inayotahirisha ama inayofanya tahara ni mila ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo alipoota ndoto kama ile, akauliza baadhi ya wasomi, akaambiwa hii ni dalili ya kuwa mtume wa mwisho amekaribia kuletwa. Kwa hivyo ikasadifu siku ya pili anaambiwa kuna barua yako imeletwa. Akiingia Dihya anamletea barua ya Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Maulama wasema alikinaika na akataka kuingia katika Uislamu, lakini makasisi waliokuwa wamemzunguka, reaction waliokuwa nazo ikamtia hofu, akarudi nyuma asije akakosa ufalme wake. Lakini alipokea vizuri na kwa heshima na adabu, na hata ilipokuja ile barua aliwauliza watu wake, je, kuna watu wa kutoka maeneo ya huyu bwana aliyotuma barua? Kukiuliziwa mtaani kupambana, kumbe wapo baadhi ya Makureshi. Na ikasadifu Abu Sufyan yuko katika waliokuwa mjini, wakaitwa pale. Na huyu bwana angalia namna alivyokuwa na akili, akauliza nani kati yenu ambaye kwamba yuko karibu zaidi kinasaba na huyu bwana? Abu Sufyan akasema mimi ndo niko karibu zaidi. Abu Sufyan wakati huo yeye ndo kichwa cha Makureshi. Akamwambia songa mbele, nyi wengine bakini hapo hapo nyuma, nitamuuliza maswali huyu, akijibu uongo nipeni ishara kuwa amejibu uongo. Angalia kile alichotumia. Akaanza kumuuliza baadhi ya maswali, lakini tumesema hatutaingia deep katika barua kwa sababu ya kuchunga wakati. Kiufupi, maswali yale alipopata majibu yake akasema, huyu ningekuwa karibu naye ningemuosha miguu. Alitambua makamu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Barua iliyokwenda kwa Kisra na Abdullah ibn Hudhafa Asahmi, Kisra alipoiona ile barua aliikatakata. Katika watu ambao kwamba hawakuheshimu barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ni mfalme wa Kisra. Na kipindi hicho Faris alikuwa ni daula kubwa, ndo super power katika kipindi kile. Akasema hivi, mmoja katika raia wangu anza kunizungumzisha lugha hizi, ana adabu sana, atanipata. Akaikatakata. Kisha akamtumia Badhan, mmoja katika magavana wake katika pande za Aljazira Al-Arabia, amwambia tuma watu wawili waende wakamshike huyu wamlete kwangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam habari zishamfikia, ana wahi. Alipoambiwa amekata, Mtume akasema mazzaka Allahu mulka, Mwenyezi Mungu ukate kate ufalme wake. Wamekuja watu wawili kutoka kwa Badhan kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bana, tumeamrishwa tukuchukua. Ambaye subirini kiasi. Hakuwafanyia chochote Mtume sasa. Siku ya pili wakija wale bwana, mabwana anamwambia Kisra ashafariki. Wahi unafanya kazi, Kisra ashafariki. Kumbe kule kumetokea tukio la ajabu. Kulikuwa na khilafu za kisiasa kati ya Kisra na mwanawe, na mtoto alikuwa anataka kufanya mapinduzi, achukue ufalme wa babake. Mola Subhanahu wa Ta'ala kajalia mtoto akamuua babake. Angalia katika maajabu, yule baba alikuwa tayari ashapata fununu kwa mtoto wake ataka kufanya mapinduzi. Alichokifanya nini? Alichukua sumu akaitia katika chombo, kisha akaandika siri ya uhai. So mtoto alipokuja kuona kile kitu akaona ndio siri ya uhai, akameza ikawa sumu na yeye akafariki. Kafa baba, kafa na mtoto. Katika maajabu mtoto amuua babake na baba akiwa maiti anasababisha mtoto kufa. Akashika binti yake. Mtume habari zilipomfikia ndipo pale akasema lan yufliha qaumun wallau amrahum au walla amrahum imraa, ile hadithi maarufu. Hawatofaulu watu ambao kwamba kiongozi wao ni nani? Ni mwanamke. Hii ilikuwa ni raddi ya nani? Kaisar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuvunja vunja na kupasua pasua ufalme wake.
Kuna yule ambaye kwamba ni Hatib ibn Abi Balta alitumwa pande za Misri. Wakati huo Muqawqis, mji mkuu wa hukmu ilikuwa ni Alexandria, Iskandaria. Akaenda mpaka pale Hatib ibn Abi Balta'a, katika watu ambao kwamba walireact vizuri kwa barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni bwana Muqawqis adhimu Misri. Alimpokea Hatib. Hatib anaeleza mwenyewe, anasema nimekaa siku 5 sikuwa nazuiwa kuingia kwa Muqawqis, kwa sihitaji kuomba idhini, naingia wakati wowote. Na yule bwana akatoa mpaka zawadi, akatoa vijakazi viwili, Sirin na Maria. Walipokwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, Maria akamchukua yeye na ndo alomzalia mtoto wake wa kiume wa mwisho Ibrahim. Ibrahim alikuwa ni mtoto wa Maria al-Qibtiyya. Na Sirin akampa zawadi Hassan ibn Thabit. Pale ukisikia mwanachuoni mkubwa kufasiri ndoto Muhammad ibn Sirin, Muhammad ibn Sirin, kwa ni mtoto huyu Sirin ambaye kwamba ametoka wapi? Pande za Misri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa anazifahamu culture za mbali mbali. Akapeana vile vile baghl. Baghl ni mnyama aliozalikana kutoka na punda na farasi, nyumbu. Alikuwa akiitwa duldul katika vipando alivyokuwa anavitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini akatoa zawadi vile vile ya asali. Kwa hivyo alitoa zawadi mbalimbali apelekewe nani? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ufalme wake ulibaki kama vile wa Herakli vile vile. Shona Kisra ulivunjika vunjika. Katika wafalme ambao kwamba waliwakosea vibaya wale watu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mtumwa hauliwi kama kawaida, alikuwa ni Al-Harith Al-Ghassani. Al-Harith Al-Ghassani bwana alikuwa pande za Sham, jabari sana. Alipokwenda kwake Shujaa ibn Wahab Al-Asdi alimuua lilasaf, na mtumwa hauliwi. Hilo likamkasirisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatoa jeshi la wanajeshi 3,000 kwenda kupambana nao. Ndipo pale kukapatikana Ghazwat Mu'ta. Kukapatikana Ghazwat Mu'ta. Sababu ya Ghazwat Mu'ta ilikuwa ni Al-Ghassani kumuua nani? Kumuua mtumwa wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliandika barua 14 kwa viongozi mbalimbali. Barua kama zile zilibeba lugha mbalimbali kwa sababu ana Zaid ibn Thabit ambaye kwamba anatambua lugha 7, ana masahaba wanaojua lugha tofauti tofauti, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam mule ndani vile vile akawahutubia kwa itikadi zilizokuwa kwao. Masomo ambayo kwamba tunayapata katika habari yote hii ni kuwa, jambo la kwanza, lazima tufahamu wale tunaowalingania na tunaowahutubia. Lazima ujue culture za watu, lazima ujue mila na tamaduni za watu. Lugha ambayo kwamba utaitumia kwa Wamasai sio lugha hiyo hiyo ambayo kwamba utakwenda kuitumia kwa mfano kwa Wakalenjin. Sio lugha hiyo ambayo kwamba utakwenda kuitumia kwa Wachina ama kokote kule ambapo kwamba utakwenda. Kwa hivyo kila mmoja anahutubiwa na nini? Lugha yake. Shona. Kwa hivyo hapa tunapata dharura ya kusomea lugha zingine na kupata kuzijua. Kuna haja umma, si lazima sote, yani si lazima sote tukijue Kifaransa, sote tujue Kijerumani, sote si lazima. Lakini wanaweza kupatikana baadhi hawa wakatakhasas katika kusoma lugha fulani na wale wakasoma fulani. Leo ukitaka kufanya dawa, kama mimi sasa nikienda kwa mfano Germany, siwezi kufanya dawa vizuri kwa sababu hata nikipewa mwenye kunitarjumia au kufanya tarjama hatoifikisha risala kama vile nitakavyoifikisha mwenyewe mubashara. Lakini kama utakuwa unaipata ile lugha, ile risala itafika kwa uzuri zaidi, kwa sababu yule bwana aweza kupitwa na baadhi ya mambo, aweza kuongeza baadhi ya mambo, Aweza kuficha baadhi ya mambo ambayo kwamba unayasema, na yule anayesikiliza asifahamu, anajua natarjimiwa kile unachokisema. Lakini utakapokuwa unaipata ile lugha vizuri, risala yako itaweza kufika vizuri zaidi. Lakini vile vile napata somo la kuchagua sufara. Mtume anatuma mabalozi, anatuma watu katika maeneo mbalimbali. Ni kuwa unapotuma mtu katika maeneo, lazima uchague mtu munasib kwa ile sehemu ambayo kwamba unamtuma, si yoyote tu ambayo kwamba anapelekwa popote. Mtume sallallahu alayhi wasallam akimtuma Mus'ab ibn Umair Madina, akimtuma Muadh ibn Jabal Yaman, akimtuma Al-Ala ibn al-Hadrami Bahrain, kila mmoja anatuma maeneo yake. Ni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari ashaisoma personality ya yule anayemtuma, ashajua watu na jamii ya kule anapowatuma wako vipi, na huyu ndo ataendana nao. Hivi ndivyo alivyokuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo somo lingine hili tunalolipata hapa ni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni hodari wa kusoma personalities za maswahaba wake, ni hodari wa kuvumbua na kujua vipaji vilioko kwa maswahaba wake. Anajua huu ni hodari katika kitu fulani, huu ni mjuzi wa kitu fulani, na ni hodari wa kutumia kile kipaji katika manufaa ya umma. Unaona? Mtume sallallahu alaihi wasallam anajua kila mmoja wapi ana nguvu, wapi ni dhaifu. Unaona sio? Anajua, angalia Abu Dharr alipokuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ala tastamilni ya Rasulullah, na mimi unipe uongozi. Muadh mtuma Yaman, sijui Musa mtuma Madina, na mimi nipeleke sehemu na mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia nini? Innaka dhaif wa innaha la amana wa innaha yawm alqiyamati hasratun wa nadama. Abu Dharr, wewe ni dhaifu. Yani si kila mmoja anafanywa kuwa kiongozi, si kila mmoja ana personality ya leadership. La, wewe ni dhaifu, hapo pawezi, na hii ni amana, na siku ya kiyama ni majuto na hasara. Achana nayo. Kwa hivyo unaona Mtume sallallahu alaihi wasallam hata yule ambaye kwamba anakuja kwake kutaka jambo bila yeye kuanza kumpa, na anajua hanasibiani na ile sehemu, anamzuia. Tofauti na zama zetu. Zama zetu tumekuwa watu wa mambo kujuana. Madamu huu ni mtoto wa ndugu yangu, utasikia sijui dada yake mkewe amemtuma sijui nchi fulani awe balozi, na sijui mtoto wake amemweka katika uongozi wa kitu fulani, na sijui ndugu yake amempa ukubwa wa jambo fulani. Tumekuwa tunagawa ile majukumu. Kwa nini? Kwa kujuana. Si kwa kafaa, kwa mtu anafaa kuwepo katika ile sehemu anayo ile ilmu ya jambo kama lile. Kwa hivyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawajua vizuri masahaba zake, anajua ni madhaifu katika upande gani na wana nguvu katika upande gani, anajua vipaji vyao, anajua wapi atawaweka waweze kunufaisha. Akatoka akapanua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawa yake katika ulimwengu wote. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe na sisi kufikisha da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika huu ulimwengu. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhairi lilkhairi wa a'anahum alayhi, وفقنا للخير وأعنا عليه، لا تمنعنا خير ما عندك بشر ما عندنا، فضلا وجودا وامتنانا وإحسانا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.